Rama K Online.
Tukizungumzia masuala ya afya, kuna moja kati ya stori kubwa sana ambayo sasa hivi itakuwa inazungumziwa ulimwenguni, na ni stori kuhusu mwanaume mmoja kule nchini Marekani ambaye amekutwa na mayai ya minyoo kwenye ubongo wake ambao unaambia kwamba huenda umesababishwa na kula nyama ya nguruwe ambayo haikupikwa vizuri na ikaiva. Sasa kama wewe ni mtumiaji ama unapenda kula kitimoto kama wanavyosemaga Waswahili, nadhani kwamba hii ni moja kati ya stori ambayo itakuwa inakuhusu sana, au sio bana? Katika masuala ya upishi wa kitimoto ama nguruwe ukipenda, inasemekana kwamba inahitaji ipikwe fureshi kabisa. Huenda akakutokea iliyomtokea huyu mwanaume mmoja kule Marekani. Huyu mwanaume ni mwanaume mwenye umri wa miaka 52 ambaye alitembelea daktari wake baada ya kulalamika maumivu makali ya kichwa ya mara kwa mara. Naambia kwamba mshikaji kila alipokuwa akiketi hivi anapata maumivu makali sana ya kichwa. Sasa alikuwa anashindwa kujua tatizo litakuwa liko wapi, na baada ya vipimo kadhaa naambia kwamba ilionekana kwamba kuna mayai ya minyoo kwenye ubongo wake, na mayai ya minyoo hayo inasemekana kwamba ilitokana na ulaji wa nguruwe, na nguruwe kama ambaye hakuwa amepikwa vizuri akaiva. Hii ni baada ya vipimo kufanyika na daktari. Sasa madaktari wanaamini kuwa mwanaume huyo alipata minyoo kwa kula nyama ya nguruwe ambayo haijaiva vizuri. Haijajulikana kama huyu jamaa alikula nyama ya nguruwe mara kadhaa ambaye haijaiva vizuri ama ni hiyo moja ambayo alikuwa ameila kwa mara ya kwanza tu. Lakini baada ya story hizi kuna baadhi ya comments ambazo pia nilikutana nazo, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba ni story ambazo haziingii akilini kabisa. Nadhani kwamba walikuwa wakitetea issue nzima na wale ambao ni mashabiki wakubwa sana ulaji wa nyama ya nguruwe. Lakini wewe hapo ulipo, nadhani kwamba una maoni yako na una mtazamo wako kuhusiana na hiki. Je, unahisi kwamba ripoti ya madaktari unakubaliana nayo ama unaikataa? Kama una maoni yako tofauti kidogo, basi unaweza ka drop kwenye comment section tukasomana bwana. Wananiita the 5 star presenter Rama K.